Commiserations to the Zimbabwe.
Bila shaka chanda chema huvikwa pete. Naam, mchezaji anayeorodheshwa wa juu katika mashindano ya darts Millicent Wangui alibanduliwa nje ya mashindano haya katika mashindano ya wazi ya Kenya Open jijini Nakuru. Wangui kunradhi, aliyekuwa timu moja na Edna Warui walishindwa kufua dafu dhidi ya Scola Mulu aliyekuwa timu moja na Agnes Musyoka, wote kutoka timu ya Kenya Re.
The teams will be shortly on your boards. Kindly verify whether your team is already here. And please the team captain to come and pick the team sheet from us.
Back of the net. And as we approach half time, it's Man United in control.
In the singles men, we have more than 200 players from across Kenya and across East Africa. And for the ladies team, singles, for the first time during the Kenya Open and Tanzania Open and Uganda Open, this is the better position that our ladies want to showcase their talents, because we have now 64 ladies participating during this year's 2025 Kenya Open. Teams that are participating during today's event, that the best and the quality teams across Kenya and East Africa, especially Uganda. And we really congratulate them for traveling that far to come and compete with us Kenyans.
We had a total of 260 for singles, 150 for doubles, and teamwork over 64. Nadhani watu wamefanya zoezi ya kutosha. Imethibitisha leo tuko na wachezaji kutoka Nairobi ndio wamefika semifinals. Mi personally nimetolewa, but tunaendelea kwa teamwork. I hope tutawork vizuri na niko na hakika ya kwamba hiyo mchezo tutacheza vizuri.